Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu katika parokia Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu hapa Mbezi Mwisho, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na hawa ni wanakwaya wakiingia kwa maandamano, ikiwa leo ni sikukuu ya mwaka mpya, mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji.
Wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi. Wafalme wa Sheba na Seba watoe vipawa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Kuzaliwa. Bernard Godfrey anamshukuru Mungu kwa kumaliza salama mitihani yake ya kidato cha nne. Familia Kaonga inamshukuru Mungu kwa mema yote aliyowatendea kifamilia katika mwaka uliopita na naomba ulinzi zaidi kwa mwaka huu wa 2023. Vile vile familia hiyo inamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea katika familia katika mwaka uliopita na wanaomba baraka na neema na mafanikio kwa mwaka huu wa 2023. Familia ya Mwanga inamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi, inaombea wazazi wao afya njema na baraka tele na kuwaepusha na magonjwa ya uzee. Familia ya Mwanga inamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto Gladney, Gideon na Godbless, wanaombea ulinzi wa Mungu katika maisha yao. Vilevile familia hiyo inamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia, inamwomba Mungu awajalie furaha, amani na baraka katika mwaka 2023. Rose Alois anamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea katika mwaka uliopita, wanaomba baraka zaidi kwa mwaka huu. Vilevile Rose Alois anamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto na kuomba ulinzi wa Mama Bikira Maria katika masomo na kazi zao. Karisti Lamek anamshukuru Mungu kwa mema yote aliyomjalia nyumba ya baba yake na kuomba ulinzi wa kimungu kwa mwaka huu 2023. Mariana Giraita anamshukuru Mungu kwa baraka ya familia kwa mwaka uliopita na anaomba ulinzi zaidi kwa mwaka huu 2023. Familia Chilina Kilumi inamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na mema yote aliyowajalia katika familia. Charles Njau na familia yake inamshukuru Mungu kwa ulinzi wa familia katika mwaka uliopita na wanaomba ulinzi zaidi kwa mwaka huu 2023. Kumshukuru Mungu kwa mke wake kujifungua salama. Charles Njau anamshukuru Mungu kwa uponyaji. Wapendwa ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuadhimisha misa hii takatifu ya shukrani. Ekaristia Kigiriki ni shukrani. Tumekuja kumshukuru Mungu ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Mwaka mpya tayari umeanza. Na matukio matatu tunaadhimisha leo. Kwanza ni mwaka mpya tarehe 1 Januari. Pili, tunaheshimu na kumwenzi Mama Bikira Maria mama wa Mungu kikanisa. Na tatu ni siku ya 56 dunia nzima kuombea amani duniani. Basi tunapoadhimisha misa hii takatifu ya shukrani kwa Mungu, tumshukuru Mungu kwa mama yetu Bikira Maria mama wa Mungu. Alikuwaje kwa mama wa Mungu? Alitunza utakatifu na neema aliyopewa wakati wote wa maisha yake. Kwa mawazo hayo na fikra hizi, sasa tupige magoti, tukiri dhambi zetu, tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu,
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi,
nimekosa mimi,
nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri,
Bikira daima,
malaika watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kutana